Kwa nini mtoto anaweza akazaliwa njiti? Ni kwa sababu ya magonjwa kwenye mfuko wa uzazi. Kwa hiyo maana yake ni kuwa ni muhimu sana mama zangu na sisi akina baba tuwasindikize mapema kabisa mama anapokuwa mjamzito, twende nao hospitali, twende nao kliniki. Ni vizuri kutambua matatizo mapema. Yakija kujulikana baadaye ndio hivi unapata mtoto anazaliwa kabla ya wakati, alafu tunapoteza kiumbe kizuri cha Mungu. Lakini tatizo lingine, mtoto anaweza kuzaliwa njiti kwa tabia mbovu tu za watu kupiga wake zao wakiwa wajawazito. Sasa hili ndugu zangu wana Buhigwe, yaani mimi huwa nahesabu mwanaume anayepiga mkewe yeye ni shida tu. Yaani viumbe vizuri wa Mungu wanaotuzaa sisi, halafu unanyosha mkono wako unapiga watoto, unapiga mke, tena mjamzito anakuletea na kiumbe kingine kizuri. Hili hapana. Na hili ni kwa Watanzania wote. Lazima tufike mahali tabia ambazo hazifai katika jamii yetu tuzikemee kwa nguvu. Na waheshimiwa viongozi wetu wa dini, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa kiserikali katika ngazi zote, watu kama hawa msiwachekee, wachukuliwe hatua, kwa sababu anaua mara mbili. Unapiga mke alafu anazaa mtoto njiti, mtoto anakufa, si umeua? Lakini nyingine naambiwa, nimejaribu kuuliza maneno hapa, wananiambia kwa Kiha inaitwa emotional stress. Sasa kwa tafsiri ya Kiswahili natumaini sikosei, ni msongo wa mawazo. Kwa hiyo mama mjamzito unamsumbua we, kumbe kiumbe kilicho ndani tumboni mwake kinadhurika. Jamani, tuwapende wake zetu akiwa mjamzito kama wao akina mama ninaoambiwa wako hapa, yaani aone raha, naone kwamba mume wake anathamini hicho kiumbe ambacho bado kiko tumboni. Kitendo hiki Doris na wadau wengine waliokusaidia ni kitendo cha kiutu sana, na kama ulivyosema ni kwa mara ya 4 hapa mkoani Kigoma. Kwa kweli taasisi imesaidia vifaa tiba mara mbili, ikiwemo kwenye kambi ya wakimbizi kule Nyarugusu, lakini pia kwenye hospitali ya wilaya ya Kasulu. Na kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kigoma ninaishukuru sana taasisi yako. Murakoze chane, murakoze chane. Labda nitumie lugha nyingine, ngoja niseme tena kwa Kiha. Doris, you are an exceptional human being. Take it from my heart. Kweli umekuwa chachu ya kweli ya maendeleo ya mama na mtoto, lakini pamoja na wadau wakiwemo akina Samakiba.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, pamoja na hayo, sisi kama taasisi tuliamua kuweka eneo kuu muhimu la kutengeneza na kurekebisha sheria mbalimbali kwa kushirikiana na serikali ili tuweze kufanikisha kuwapatia mazingira hayo bora wazazi pamoja na watoto. Na taasisi yetu ilianzisha kampeni ya kuiomba serikali kurekebisha sheria ya likizo ya uzazi kwa wazazi wote ambao ni wafanyakazi kwenye sekta binafsi na pia ambao wako serikalini ili waweze kupata muda wa kutosha kulea watoto hawa. Tuliomba serikali miezi 6 kwa wakina mama na wakina baba tukaombea mwezi mmoja. Tulipata changamoto ya kuwasemea sana wakina baba, lakini najua kwa wakina mama hilo litakuwa rahisi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, imetuchukua takriban miaka 6 mpaka sasa tukiendelea na kampeni hii.
Na tulifika kwa kamati ya huduma ya jamii ya Bunge na tukazungumza nao kwa muda wa siku 3, na baada ya hapo tayari ikapelekwa hoja bungeni kwamba serikali ifanye mapitio ya marekebisho ya sheria ya likizo ya uzazi. Kamati hii pia tulienda nayo katika hospitali ya taifa Muhimbili, wakajionea namna ambavyo watoto wao wanapata shida na wazazi wanaingia gharama sana kulea watoto hawa. Hivyo pia ikatusaidia kuhakikisha kwamba tunaongea na kampuni za insurance, yani zile ambazo zinaweza kusaidia sasa gharama za mtoto njiti ziingie kwenye fungu la mama, yani maternity cost kwenye insurance ya mtoto, isiingie kama fedha ambayo inalipia kupitia kadi ya mtoto. Kwa sababu mwanzoni makampuni mengi yalikuwa yanamchaji mzazi kupitia kadi ya mtoto. Sasa unakuta saa nyingine bima ya mtoto mpaka itoke ni siku 3 siku 4. Kwa sababu mtoto huyu anazaliwa ghafla, anahitaji sana alipiwe gharama zake, ikatwe kwenye gharama ya mama ya kujifungua mpaka hapo mtoto atakapokuwa ametengemaa. Kwa sababu saa nyingine hawa watoto wanaweza kuchukua mpaka miezi miwili mitatu wako hospitalini, na ndio maana pia bado wazazi wengi wanapoteza kazi, na tuna ushahidi wa wazazi waliopoteza kazi za ajira, wengi walimu wamepoteza kazi hizi kwa sababu wamekaa muda mrefu hospitalini na hakuna mwajiri anayewaelewa.